Kwa majina naitwa Ibrahim Kunoga, ni mwandishi wa habari natokea kampuni ya Global Publisher. Kitu hasa ambacho kimenipelekea kuja kuungana na hao wazee, of course, waga kila mwaka wa siku zangu za kuzaliwa waga nasherehekea, lakini kusherehekea kwangu utajikuta naenda yani kwenye zile vibe like tunakula tunakunywa, lakini nikasema hapana, kutokana na safari hii birthday yangu imeangukia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikasema hapana, kuna jamii ambayo inapaswa kuguswa, wapo hao wazee ambao wanahitaji msaada. Nikasema hapana, kwa kidogo ambacho nilichokuwa nacho inabidi niende niungane nao, so nimeamua nije nisherekee nao. Nimekuja kuwapa kitu kidogo ambacho mimi nimebarikiwa nacho. Niseme tu kwamba kuja kuunga mkono wa wazee sio juhudi za serikali, hata kwa sisi ambao tuna uwezo, tuna kipato kidogo ambacho tumefanikiwa kwa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametupa, lazima tuje tuungane na hii na jamii ambayo sisi imetuzunguka. Hivyo nitoe rai kwa watu wote ambao wana uwezo lakini wanashindwa kuunga mkono jamii ya watu kama hawa hapa, ni vyema kuja kuwaunga mkono kiukweli. Ni jamii ambayo inapaswa sana kuja kushikwa mkono, jamii ambayo inapaswa sana kuja kupewa ushirikiano. So kwa kidogo ambacho mimi nimebarikiwa, ndio hicho ambacho nimekuja kuunga mkono.
Siku yako hii ya kuzaliwa aendelee kudumisha mpaka utakapo nani, ikiwezekana hata utukurubie sisi wazee. Unaona, maana yeye tunashukuru sisi kwa kweli, tangu ni tuzaliwe mpaka leo tuna mifupa sasa inapondeka pondeka. Basi ni uwezo wake na kwa kukaa maisha marefu tunashukuru, tunakuombea maisha marefu, akuondolee magonjwa, akupe uzima katika maisha yako yote. Na wengine wanayo mpenda Mungu watukumbuke katika maisha yetu. Maisha sasa tunakwenda maisha ya mwisho tena, tunakwenda maisha ya mwisho mwisho. Tunaomba wanaotupenda Mungu hasa watukumbuke.
Madaka Tanga, lakini hapa nimekuja kushirikiana na jamii kama Elizabeth Chawinga. Leo ni birthday ya mwandishi wetu Ibrahim Kunoga. Ibrahim ni rafiki yangu, afu mimi mtoto wangu wa mwisho pia anaitwa Ibrahim, baba yangu anaitwa Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na jambo lake, akasema anakuja kwa wazee. Yeye leo siku ya birthday yake anataka aje asherekee kwa kuwapa zawadi wazee. Nikamwambia mimi nitakujoin. Kwa hiyo na mimi nimeona tu ni vizuri na napenda sana kurudisha kwenye jamii, kutoa sadaka. Vitabu vyote vinatuasa hivyo, na hawa ni wazee wetu wako hapa wanahitaji msaada. Kwa hiyo pia nitoe heshima kwa watu wengine, mtu akijisikia akiona anacho kidogo, kile kile alichonacho anaweza akaja kuwasaidia kuongeza siku mbili tatu katika maisha yao yaliyobaki.